Hello, karibu sana. Mi naitwa Mwalimu Emmanuel David Shilatu. Tunaendelea na somo letu. Somo linazungumzia mafanikio na tunatumia mifano ya watu waliofanikiwa. Tunamwangalia Abraham. Katika historia ya dunia, watu ambao pia walifanikiwa sana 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 ni Abraham. Na Abrahamu ana historia ndefu na kuna mwanzo na sehemu ya pili, sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliangalia katika somo lililotangulia kwamba historia yake, tukaona kwamba historia yake ni ya kawaida sana, ni kama ya hapa Afrika, ni kama ya hapa Tanzania. Kwa mfano, tuliona kwamba katika familia yake waliishi katika hali ya umaskini, hali duni. Hiyo ni moja. Lakini pili, tukaona kwamba namba mbili, tukaona kwamba aliishi kwenye boma, yaani familia, watoto, tena watoto wakubwa wameoa na wana watoto, lakini wanaishi hapo hapo mahali alipojenga baba yao, na wao wanajenga nyumba zao pale pale. Tukaona madhara yake kwenye somo la kwanza, lakini pia tukaona swala la matambiko, swala la kiimani, swala la kuabudu mizimu na vitu kama hivyo lilikuwepo kwenye historia yake, na ikatokea baba akaamua kuhama eneo lile kwenda sehemu nyingine. Huyo ni anaitwa Mzee Tera na babake Ibrahim. Lakini katika safari yake alikuwa na malengo, alikuwa na malengo kama sisi tulivyo na malengo ya kufanikiwa, ya kufanya vizuri, na alikuwa na malengo ya kwenda katika nchi inaitwa Kanaani, akaishi kule. Yaani, unaona mpango wa Mungu unaanzia mbali sana. Huyu akiwa na malengo hayo, mzee huyu hakufika kule alikokuwa amekusudia. Aliishia katika mji unaitwa Harani au nchi inaitwa Harani. Kwa hiyo akakaa pale mpaka kufa kwake, na Abrahamu akiwa pale, baba akafa akamwacha Abrahamu. So, hiyo ilikuwa sehemu ya kwanza. Sasa tuingie katika sehemu ya pili ambalo ndo somo letu leo katika episodi hii ya pili na awamu hii ya pili. Tunasema sasa nini kilitokea? Hii ni chapter 2 ya maisha yake. Kilichotokea ni kwamba kila mtu Mungu amemuumba kwa kusudi. Kila mtu Mungu amempangia kwamba atatimiza jambo fulani, na akilifanya hilo jambo ndo anapata furaha na amani ya moyo wake. Na hilo ndilo tunaita wito, hilo ndilo tunaita kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Mithali sura ya 25 mstari wa pili inasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. Kwa hiyo kusudi lako limefichwa na Mungu mwenyewe kwa sababu zifuatazo. Limefichwa ili lisionekane na maadui. Limefichwa ili kwamba wewe ukomae kwanza kiakili, ili hatimaye uje uweze kulifuatilia na kufaidi matokeo yake. Maana huo mstari wa Mithali 25 mstari wa pili unaendelea kusema kwamba ni utukufu wa mfalme kulichunguza jambo. A inasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo. B ni utukufu wa mfalme kulifichua, kulichunguza jambo. Kwa hiyo mfalme anayezungumziwa hapo sio mfalme yeyote duniani, bali ni wewe mwenyewe. Maisha yako yanakutaka wewe uyafuatilie, uzingatie, ujue nini cha kufanya, nini upaswi kufanya, hatimaye ufikie mwisho mzuri. Hilo la kuzingatia sana hilo jambo. Narudia, wewe ndiye unawajibika na maisha yako, unawajibika na future yako, unawajibika na kesho yako, unawajibika utamuoa nani, unawajibika utaishi wapi katika hii dunia yote utaishi wapi, unawajibika au utazaa watoto wangapi, unawajibika na kesho yao wale watoto na vitu vingi, vitu mbalimbali unawajibika. Kwa hiyo tambua hilo. Na katika mpango wa Mungu sasa ukamfikia Ibrahimu.
Katika Mwanzo sura 12 tunaona kwamba mstari wa kwanza Bwana akamtokea kisha akamuita akamwambia, wewe ondoka hapa kwenye mji wa Harani uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Cha ajabu, Mungu alimpeleka Ibrahimu kwenye nchi ile ile ambayo baba yake alitaka kwenda. Maajabu makubwa sana. Kumbe unaweza ukawa na struggle, unafanya hivi, unajaribu hiki, unaanza hiki, unaacha, kumbe tayari Mungu amekukusudia kwamba ungebaki kwenye hicho kitu ukang'ang'ania, ukang'ang'ania, ukawa na ile tunaita tenacity. Tenacity ni uwezo, ni power ya ndani ya kukuwezesha kufuatilia jambo lako mpaka ukafikia mwisho, mpaka ukafikia mwisho mzuri. Sasa unaanza, unakutana na changamoto, unaacha. Ibrahimu sasa akaitwa, akakamilisha ile ramani, ratiba ambayo baba yake aliianza kutoka Uru kwenda Kanani. Baba yake aliishia Harani. Kwa hiyo yeye ingawa Biblia ukisoma inasema nilikuita kutoka Uru wa Kaldayo, lakini pale alipotokea yeye binafsi ni Harani, ambapo palimuweza baba yake, baba yake akashindwa. Na hapa kuna point. Vita yoyote ya kimaendeleo ambayo baba yako ilimshinda, ambayo baba yako ilimuweza, wewe unatakiwa uishinde. Baba yako hakujenga nyumba nzuri, wewe unatakiwa uishinde hiyo vita, ujenge nyumba nzuri sana. Baba yako hakuwa hata na baskeli, wewe unatakiwa umiliki kuanzia pikipiki, magari mpaka ndege. Yaani unavunja rekodi ya baba, unaenda unavunja rekodi ya kijiji, unavunja rekodi ya mtaa, unavunja rekodi ya kata, unavunja rekodi ya wilaya, unavunja rekodi ya mkoa, unavunja rekodi ya taifa, unavunja rekodi ya Afrika. Kuna watu kama Aliko Dangote, yeye amevunja rekodi ya Afrika, anamiliki viwanda vingi na ana fedha nyingi. Kuna kina Mohamed Dewji, ni watu ambao ni magwiji hapa Afrika, wamevunja rekodi nyingi sana. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi. Ibrahimu naye akavunja rekodi ya baba yake. Sasa kwanza, sasa leo nataka tujikite kwenye vitu gani vilimsaidia Ibrahimu kuvunja rekodi mbaya ya nyumbani, rekodi ya kushindwa kufikia malengo, rekodi ya kukaa kwenye umaskini, rekodi ambayo alivunja akatoka kwenye umaskini, rekodi ya kukaa kwenye kuabudu mizimu, yeye aliivunja, rekodi ya kukaa kwenye boma, yani ukoo mzima, familia, watoto wa baba mmoja wote mnakaa sehemu moja, haijalishi hata kama baba na wake zaidi ya mmoja, lakini wote mnakuwa sehemu moja. Ile ni chanzo cha umaskini, ni chanzo cha umaskini, ni kitu kibaya na kinafagiliwa sana kwamba ndo mila nini. Wamasai, makabila mbalimbali hapa Afrika, hapa Tanzania wanaendeleza hiyo mila. Ni mila mbaya, ni mila ambayo ni satanic, ni devilish, ina push down maendeleo ya familia. Haiwezekani ukabreak ukatokea, zile pembe zako zitakatwa. Biblia inasema hivyo. Zakaria 1:21 inasema pembe zimekatwa, pembe zitakatwa. Boma kazi yake ni kukata pembe, asiwepo hata mmoja wa kuchomoza kiuchumi, kisiasa, kila eneo, kijamii. Kwa hiyo ujue hiki kitu ni muhimu sana kukifahamu. Twende mbele, tuangalie sasa vitu vilivyomsaidia Ibrahimu. Cha kwanza, aliitwa na Mungu akaitika. Hicho cha kwanza. Wewe pia inawezekana umesikia sauti nyingi za ndani za kimya kimya, lakini ni sauti ya Mungu inakuita kwenda kwenye mafanikio yako, lakini umetrashi, umeiacha, ukujali. Hiyo ni tatizo kubwa sana kwa watu wengi, kutokujali sauti ya Mungu, kutokuisikia. Isaya 1:19 inasema mkisikia na kutii mtakula mema ya nchi. Mkisikia na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo Unapokusikia sauti, kwa mfano hii sauti unayoisikia sasa hivi, sauti hii siyo ya Emmanuel David Shilatu, no, ni ya Mungu imekujia wewe ili kukusafishia njia, ili kukutia moyo kwamba unapaswa utoke hapo. Kwa hiyo yeye alisikia sauti na akaisikia vizuri na akaitii. Kwa hiyo cha kwanza kusikia. Watu wengi tunasikia lakini hatujali. Isaya 42 mstari wa 20 nasema hivi, unasikia mambo mengi lakini huyatii maanani. Masikio yako yako wazi lakini hayazingatii. Unasikia mambo mengi lakini huyatii maanani. Masikio yako yako wazi lakini huzingatii. Isaya 42 mstari wa 20. Kwa hiyo kusikia, kitu cha kwanza yeye alisikia na akazingatia. Cha pili alitii. Hicho cha pili, alitii ile sauti ya Mungu. Kamwambia ondoka, akafungasha akaondoka na mke wake. Alikuwa yeye aondoke na familia yake peke yake. Lakini kuna mtu mmoja alisema familia walikaa kama boma, wakasema huyu akienda mwenyewe hatutajua amefia wapi, hatutajua kaburi lake, hatutajua mwisho wake. Wakaamua kutuma mjumbe. Huyo mjumbe wa kwenda kujua huyu atafia wapi anaitwa Lutu, mtoto wa kaka yake, akaenda naye. Kwa hiyo Lutu inasemekana ilikuwa hivyo. Na ukifuatilia Mwanzo sura ya 13, Mwanzo sura ya 14, wanagombana na Ibrahimu kwa sababu ya utajiri. Na hapo napo kuna jambo nataka niseme, ukifuatana na mtu aliyefanikiwa, ukifuatana na mtu aliyebarikiwa na Mungu, na wewe baraka zitakujia. Hata leo ukiona mtumishi wa Mungu amefanikiwa, ana viwango vya juu, nenda katoe sadaka pale, nenda kaongee naye, umwambie naomba mimi niwe mtoto wako, naomba mimi unibariki. Hata acha kukubariki. Na akikutamkia unapata vitu vyote alivyonavyo yeye bila wewe kuhangaika. Unajua kila mtu ana siri zake za kufikia. Kwa mfano Ibrahimu, ndio haya mambo anakupitisha, aliyapitia mambo mazito, mambo magumu, ili Mungu amwamini na aachilie utajiri. Lakini sisi tumeambiwa tu kwenye Mwanzo sura ya 22 mstari wa 18 kwamba dunia nzima itajibarikia kwa Ibrahimu. Dunia nzima, kila mtu akichagua kumheshimu Ibrahimu na kuamini kwamba Ibrahimu sasa yeye ndo baba yake wa imani na akakubali, unafanikiwa. Yaani neno la Mungu halijipingi na halina kushoto wala kulia, limenyoka. Kwa hiyo cha pili, fakta ya pili ya mafanikio ya Ibrahimu ni kuliamini neno la Mungu, kwa sababu Mwanzo 12 mstari wa pili, wa tatu na wa nne Mungu ameachilia baraka, akamwambia nitalikuza jina lako, nitalikuza jina lako na nitakutajirisha na nitakuzidisha. Unajua unatajirika, lakini sasa unazidishwa, unaenda level nyingine na nyingine na nyingine. Kwa mfano Sulemani ambaye ni mjukuu wa Ibrahimu wangapi kule, alikuja kuzidishwa sana mpaka Mungu alimwambia hapata kuwepo na tajiri kabla yako wa kufanana na wewe, na baada ya wewe kufa hata kuwepo, hata tokea atakayeshika mali nyingi kama za kwako. So unaona kila mtu ana ile neema yake. Sasa neema iliyokuwa kwa Ibrahimu wewe unaweza kuiteka kwa njia kama hiyo nimesema, unajiunganisha, unajipachika kwenye ile familia. Unataka kujua unajipachikaje? Hilo ni somo lingine tutazungumza kwenye masomo yetu. Kwa hiyo hiyo ni fakta ya pili ya Ibrahim kufanikiwa. Aliamini zile ahadi kwamba hizi ni zangu, na tutaona huko mbele mambo mengine yanayodhihirisha kweli aliamini 100%.
Jambo la tatu, Ibrahimu alianza kuwa mtu wa ibada za kumshukuru Mungu, kumtukuza Mungu, kumtambua Mungu kama chanzo chake. Hilo ni jambo la tatu. Alianza ibada, alikuwa mtu wa ibada. Mwanzo 12 mstari wa 7 na wa 8, hapo inazungumziwa ibada kwamba akaweka hema akaabudu, akaweka hema kwa ajili ya ibada. Kwenye kila nyumba na kila room ambayo mtu analala inapaswa kuwepo na kona ambayo ni madhabahu, kona ambayo ukiingia pale hakuna mchezo, hakuna simu, hakuna chochote, ni ibada tu. Wenzetu Waislamu wanajua sana hiki kitu, wana kitu wanaita mbacha. Mbacha ni mkeka. Mbacha inaweza kuwa zulia. Wanakuwa na vizulia vidogo vidogo au vimikeka vidogo vidogo. Wakisafiri wanatandika mahali, hata kwenye gari popote anatandika, anafanya ibada, saa ya ibada. Sasa ile inapaswa kuwa desturi ya kila mtu. Kwenye chumba chako pawepo madhabahu, iwepo kona ambayo unafanya ibada, unaomba, unatoa na sadaka pale pale, na hiyo sadaka utaitoa wakati fulani, utaipeleka mahali panapohusika. Kwa hiyo Ibrahimu akawa mtu wa ibada. Nimesema jambo la kwanza, akasikia sauti na kuizingatia na kuitii. La pili akatii, kwanza akaamini, ya pili akaamini zile ahadi alizopewa na Mungu, akaziamini ya 100%. Lakini tatu, akawa mtu wa kutii maagizo ya Mungu, akawa mtu wa kutii. Kwenye utii hapa kuna changamoto sana. Watu wengi hawatii hata ratiba walizojiwekea, hawazitii. Wana ratiba kanisani, hawazitii. Wana ratiba kutoka kwa viongozi wao mbalimbali, hawazitii. Kuna ratiba ofisi unayofanyia kazi, kuna ratiba ya kufika kazini na kuondoka kazini. Kuna utaratibu wa jinsi ya kuomba ruhusa. Kuna utaratibu wa jinsi ya kwenda lunch. Kuna utaratibu wa kupokea wageni. Kuna utaratibu wa kuongea na wageni. Kila kitu kina utaratibu, lakini unakuta sasa hautii. Hiyo ni kosa, ni kosa kubwa sana. Kuto kutii, kuto kutii, kuto kujali, kuto kuzingatia. Aha. Kwa hiyo kuna hiyo. Kwa hiyo Ibrahim akawa mtu ambaye anasonga mbele kwa kasi sana kwa sababu ya hayo mambo niliyotaja. Lakini pia tumeona alijenga hema, jenga hema, hiyo ndiyo madhabahu. Nimesema kwenye kila chumba kuwe na spot, sehemu ambayo ni ya ibada. Aha. Alafu kwa hayo mambo manne, mambo manne yalimweka juu sana Ibrahimu. Hayo mambo manne yalimweka juu sana Ibrahimu. Sasa tutaingia somo lingine ili uweze kufuatilia vizuri na kuyaelewa vizuri. Tutaingia somo lingine litakalofuata, somo la tatu, tutamwangalia tena Ibrahimu. Kuna vitu vingine kuna orodha inaendelea ya vitu ambavyo vilimjenga akawa mtu maarufu duniani na akatengeneza historia ya vizazi vijavyo vya kwake. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 9 kwamba mimi ni Mungu wako, Mungu mwaminifu, nishikaye maagano yangu kwao wanichao na kuzishika sheria zangu mpaka vizazi elfu, mpaka vizazi elfu, vizazi 1000 vya wale wanipendao. Can you imagine? Kwa hiyo ndio maana mpaka leo sisi bado tuko kizazi cha labda sijui cha 5, cha 10 au 15 au ngapi au 20. Ni kizazi cha karibu sana. Mungu amesema atabariki mpaka kizazi cha 1000 cha wale wampendao na kuzi. Sasa Ibrahimu, ndio maana nimesema tunaweza kutap, tunaweza kujiungamanisha na hizi baraka za Ibrahimu kwa sababu ya Kumbukumbu la Torati Sura ya 7 mstari wa 9. Unasema hivyo kwamba mpaka vizazi 1000 vinabarikiwa. Na kuna Kumbukumbu la Torati 23 kule inasema laana inaenda mpaka kizazi cha 10. Ikitokea laana inaenda mpaka kizazi cha 10. Lakini hapa baraka inaenda hadi kizazi cha 1000. Ni vizazi vingi sana. Kwa hiyo tunapofanya vizuri tunapeleka baraka mbali sana kwenye vizazi vyetu. Ningependa kwa sasa kuishia hapa, na naamini umebarikiwa na utaendelea kusubscribe na kutufuatilia ili upate video zetu tunapoendelea. Mungu akubariki sana.